Beka Flava.
Ni aje?
E bana, fresh sana mwanangu. Unaona umetoa ngoma mbili, kuna Again pamoja na Hangover, lakini Insta kama naona promo imelalia kwenye ngoma moja hivi, ni double release au imetokea tu mzee?
Hizi ni double release nimeachia 2020 Januari, na Hangover nimetoa audio tu ambayo nimefanya na Jinako, alafu Again nimetoa na video ambayo ndio unaiona sana kwenye mitandao kwa sababu ya video, lakini nimetoa ngoma mbili na niko na video za ngoma zote mbili, lakini nimeshindwa kutoa ngoma zote mbili video kwa sababu kulikuwa na ugumu wa kupromote. Sisi wenyewe tunajuaga njia zetu za kupromote, lakini niko na video ya Hangover featuring Jinako.
Mm.
Nadhani after wiki moja na nusu, wiki mbili mbele tutaitoa na yenyewe, lakini kwa sasa tuna push Hangover audio na Again video.
Hii kuachia ngoma mbili labda kwa mara moja kwako kwenye mziki wako ina maana gani?
Kwanza ni kwa please mafans wa Beka Flava, kwa sababu Beka Flava ngoma yake ya mwisho kutoa ilikuwa Goli, na alitoa mpaka toka itoe mpaka sasa kuna takribani miezi minne hivi. Kwa hiyo nimekaa kimya kama miezi minne, nahisi kama nimewakosea mafans wangu na mashabiki wangu, kwa sababu wamenizoea nikiwa natoa ngoma kila baada ya mwezi mmoja na nusu, miezi miwili, nikichelewa sana mitatu, lakini miezi minne imekuwa too much. Alafu nimehisi kama wamenimiss sana, na nimeona kwamba wamenimiss kwa sababu nilikuwa naona comment kwenye Instagram yangu, mbona utoe ngoma vipi, mbona vipi unatuangusha. Kwa hiyo nikaona nifidie nitoe ngoma mbili Januari 2020 kwa ajili ya kupoza machungu yao, lakini pia waenjoy muziki mzuri, na ndio maana nimetoa ngoma mbili tofauti zenye mahadhi tofauti. Hangover featuring Jinako ni kama Niger fulani hivi, Niger style, lakini Again ina ubongo flavor ndani yake, lakini pia ni goma kali sana. Kwa hiyo yote kuwapa kurudisha fadhila kwa fans wangu ili waamke tena, yani kama walilala basi wanaamka mazima kwa spidi ya 4G, na watu wametoa ngoma mbili, lakini hii naye ni tunapunguza punguza kidogo magoma ambayo tuko nayo ndani. Tuko na ngoma nyingi sana, hizo ngoma zote nimefanya mwaka jana hizo. Huu mwaka mwingine tuna ngoma mpya nyingi. Kwa hiyo tukiendelea kukaa nazo na kutoa moja moja, kuna kwa kidogo kuna myumbo. Kikubwa tutoe ngoma kali, hata kama ni tatu, hata kama ni nne. Watu wa radio kama nyinyi na watu wa mitaani huko wenyewe ndio watajua kama kali zote watazipokea na watazisupport na zitahiti.
Oje, lakini pia nini ambacho kilikuwa kimekukeep busy kwa hizo siku ambazo unasema ulikuwa umekaa kimya?
Michongo ni mingi, mambo ni mengi, mambo ni mengi mzee. Sisi tunafanya sio mziki tu, kuna vitu vingine pia tunafanya ukiacha mziki, lakini kuna changamoto tofauti tofauti ukiacha mziki na hizo biashara zingine tunazofanya kwenye maisha yetu binafsi. Kwa hiyo yanapelekea mpaka mtu anashindwa kutoa ngoma kwa wakati. Unataka kutoa ngoma, kunatokea changamoto fulani hivi ambayo inakublock usitoe ngoma kifamilia na vitu vingine. Kwa hiyo ni changamoto za kawaida zipo kwenye kila maisha ya binadamu, lakini nahisi hatujachelewa sana. Tumerudi vizuri na nadhani mapokezi yao yamenitia moyo. Wameonyesha kweli walikuwa wamenimiss, kwa sababu ngoma mpaka leo toka nimetoa leo ni siku ya nimetoa juzi, lakini mapokezi mazuri sana makubwa.
Mm.
Jinsi gani nimejua kweli walinimiss.
Na kwa hizi ngoma mbili ambazo umeachia, labda tutegemee gap ya muda gani ambayo inaweza katokea hapa katikati tena?
Gepo haliwezi kuwa refu, japo siwezi kuahidi, lakini sasa gepo haliwezi kuwa refu. Gepo limezidi sana mwezi mmoja na nusu. Yaani limezidi sana mwezi mmoja na nusu au miwili, lakini inawezekana hata ndani ya mwezi mmoja.
Mm.
Kwa hiyo nitazipa mwezi mmoja na nusu au miwili kwa sababu nimetoa ngoma mbili. Kwa hiyo nitajaribu kidogo kuvuta, lakini mwezi mmoja na nusu tunakuja tena.
Sema tuachane na hizi story za ngoma mwanangu, tupige story kidogo kuhusiana na picha fulani ambazo zilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwako. Kama una kumbukumbu nzuri, zilikuwa ni picha ambazo zinaonyesha Beka Flava anasaini mkataba na Freemason. Zile picha ni aje mzee?
Ni picha ambazo mimi nimejiona sura yangu, lakini sio sura yangu. Mzee, teknolojia sasa hivi ina nguvu kubwa sana. Ndio maana unaambiwa ogopa sana vitu viwili au vitatu kwenye ulimwengu huu tunaoishi sasa hivi. Yaani ogopa sana teknolojia.
Unataka kutuaminisha kwamba zile picha zimeeditiwa mzee?
Sio mimi kabisa, sijawahi kusaini Freemason. Kwanza sijui Freemason, alafu kwa taaluma yangu ndogo ninavyojua mimi, Freemason mzee sio kitu cha kawaida, yani sio kitu kidogo kama hivyo. Kila mtu anaweza kusaini tu akaingia humo mzee. Freemason inasainiwa na watu wanaokuwepo kwenye hilo chama, watu wazito mzee. Yaani Bongo sijamuona bado, labda Mo hivi, labda Mo, labda Bakhresa ndo naweza. Yaani hivyo vitu, yani hivyo vitu sio vidogo vidogo kama watu wanavyohisi. Mimi sija sign Freemason na sijui Freemason na siwezi kusign Freemason kwa sababu sijajua umuhimu wake na faida yake.
Mm.
Du, bana, noma sana mwanangu. Kama una jambo la kukamilisha pia tukamilishe mahojiano yetu mzee.
One love, mimi nawapenda sana.